Ukivunjika mguu au mkono unaweza pata spare? Spare hamna. Kichwa. Sasa nyewe waongo, ukivunjika mguu na mkono spare ipo. Hakuna mguu wa bandia, hakuna mkono wa bandia, ila kichwa kikipasuka utapata spare wapi? Hata uende India, Uingereza. Kwa hiyo kichwa kikipasuka hapo kwenye lami hakuna nini. Ndio maana tunasema mvae kofia ngumu kwa ajili ya usalama wako. Sio mpaka umuone askari wa usalama barabarani eti ndio unaanza kuhangaika. Msiseme tu pikipiki safiri salama. Msifanye tu kama mazoea, tubadilike. Wewe unategemea sasa hivi ukifa kuna ndugu yako atakayechukua mkeo na watoto wako awasomeshe, awalishe? Kwa hiyo kwa nini yani cha kwanza tunaita usalama wako kwanza. Cha kwanza usalama wako. Kwa hiyo vaa kofia ngumu. Kuna kifungu kingine tusema usipakie abiria zaidi ya mmoja, kifungu namba 59, kwa sababu ni hatari. Kuna ajali ilitokea hapo kwenye mataa hapo karibu na benki kuu ya zamani hapo, ukitoka hapo kwa picha ya Mwalimu pale, wale mtu na mdogo wake wale wa pikipiki si walipasuka vichwa. Sasa wangevaa kofia ngumu wangepasuka vichwa. Kuna watu wanatenda uhalifu, wanatumia pikipiki kupola dada zetu pochi, wanapola simu za watu humu mjini kati. Huo ni uvunjifu wa sheria, ni wizi huo. Lakini pili, kuna watu wanavunja sheria kwa makusudi, wanatoa kule kwenye ile bango la moshi au tunaita exhaust. Kuna kitu tunaita mafla, wanatoa zile chekecheke hapo, akipita mji mzima pu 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 pu. Hiyo tunaita kwamba ni matumizi mabaya ya chombo cha moto ambacho pikipiki. Unabuguzi nini watumiaji wengine wa barabara. Lakini kuna wengine plate number ile wanaikunja, baada ya plate number imewekwa ili nini? Ukifanya tukio lolote au ukifanya ajali watu waweze kuiona. Kwa hiyo watu wanaikunja hivi plate number hivi, lakini wengine wanaigeuza plate number baada ya kukaa hivi ionekane, wanaiweka, wanaigeuza inaangalia huko juu mbinguni. Mwendesha pikipiki mwenzenu simtaji jina, amefungwa miaka 3.5. Yule mmiliki kafungwa miezi 6. Kuna neno lilitumia hapo kwamba mtu mzuri sana.
Mtu mzuri sana.
Kwa hiyo uzuri wangu mimi ni huo wa kufuata taratibu, kanuni na sheria. Lakini wewe kama ufati hapo, mimi sio mzuri, mimi ni mbaya. Kwa sababu unavunja nini? Sikupigi, sikutukani. Mimi nafuata taratibu, kanuni na sheria. Kuna wale waliokuwa na wamepola pale, nafikiri siku ile usiku sijui kama nilikupigia. Wananchi walitaka wamnani. Yule kishaenda jela nafikiri miaka 3. Anatumia pikipiki kukwapua simu za watu na nani. Mama akamng'ang'ania dada pale na mkoba wake. Tukawahi pale. Kwa hiyo nataka niwaambie kwa wale ambao wanavunja sheria kwa maksudi, mtawapeleka mahakamani kwa mujibu wa sheria na mtakwenda Butimba magereza.
Baada ya watu wa maegesho kuanza kukufateni ili muanze kulipia, nadhani baadhi yenu mlifikiwa na wale wanaopokea ushuru, ndivyo? Basi baada ya kupokea zile simu, na sisi tulielekea mamlaka husika. Kwanza tukawaomba wasimame kupokea, kuendelea kutoza hizo fedha ili tukutane tuyajenge. Na ni takriban kama wiki mbili, wiki tatu hivi zimepita, na tukawa tunasumbuliwa kama viongozi, mbona mmekuwa kimya, mbona mmekuwa kimya? Sasa kama mnashindwa kutuaishia vikao, si tutaingia, sababu ni sheria ambayo ipo. Ila siku zote busara lazima zituongoze pale ambapo tunayaendea majambo. Tunasema madhara madogo yaweze kuepusha madhara makubwa. Hivyo vivyo tukaona ni njema tuweze kuwaita wahusika wa maegesho, tuweze kuzungumza nao, tuweze kutoa yale tulionayo kama viongozi wa vituo. Tunaamini ninyi mmesimamia idadi kubwa ya waendesha pikipiki tuliowaacha vituoni, si ndivyo ndugu zanguni? Mawazo yenu ni yale ambayo nadhani barua zilielezea tunakuja kufanya nini, japo mengine yanaweza yakatokea, ila tayari mmeshakuja na mawazo juu ya kile ambacho tunaenda kukizungumzia sasa hivi. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, kwa mujibu wa sheria, unapokanyaga ardhi ya serikali, jukumu lako unatakiwa ulipie.
Ndio maana magari, kila gari linaloingia mjini tumekuwa mashuhuda zinalipia kwa siku, ndivyo eh? Hivyo hivyo kukawa kuna changamoto ya hapa na pale, mpaka tumefika sasa tukubaliane, tukae kwa pamoja ili sasa na sisi pikipiki zetu tuweze kulipia.
Sheria inasema kila kwa siku mtu wa pikipiki atoe shilingi 300 na apewe control number alipie kwa siku. Lakini kwa wiki anatakiwa kulipa shilingi 1500, kifurushi cha wiki 1500. Lakini pia kuna kifurushi cha mwezi ambao ni shilingi 6000. Kuna vifurushi vya aina tatu. Kifurushi cha siku, endapo tu umekuja kwenye maegesho, yani umeanza kazi huko mjini, unalipia shilingi 300 kwa siku. Lakini kuna kifurushi cha wiki ambao plate number yako ikishaskaniwa wiki nzima itatozwa shilingi 1500. Unapewa control number, unaenda kulipia 1500. Au unaona kwamba mimi sitaki usumbufu wa kila wiki, naomba nilipe kwa mwezi. Kuna kifurushi cha mwezi ambao ni shilingi 6000 mwezi mzima, siku 30. Nadhani awali kulikuwa na utaratibu wa kulipia maegesho, lakini kutokana na changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza tukawa tunashindwa kukusanya ada za maegesho kwenye vyombo vya pikipiki. Juzi baada ya mkurugenzi mpya kufika, tuliulizwa, je, katika maegesho ambayo mnakusanya hizi tozo ambazo mmezikusanya kwa miezi hii mitatu, wapo watu wa pikipiki? Kwa sababu mkataba unasema kwamba kusanya vyombo vyote vya moto ikiwemo pikipiki, bajaji na magari. Tukajibu ndio. Lakini kiukweli tulianza mwanzo afu tukasitisha, alafu ndio tumerudi tena.